Kuna wale wanaohubiri na kusema kwamba Mungu ni mmoja. Jina langu naitwa Emmanuel Habari. Hakuna Mungu mmoja ambaye anaabudiwa na wanadamu leo. Leo miungu iko mingi. Hauwezi niambie kwamba Mungu ni mmoja. Mungu si mmoja, kwa sababu sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo tunafahamu Mungu alijifunua, na alipojifunua katika Biblia tunaona alijifunua, na hata leo amejifunua kwetu kupitia mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Yesu hakuwa Yesu baada ya kuzaliwa na Mariamu. Yesu alikuwa Yesu kabla hajazaliwa na Mariamu. Ngoja nifunge kidogo hapa kwa sababu kuna kabaridi. Yesu alipozaliwa na Mariamu haina maana ndo alikuja, alikuwepo. Ile ilikuwa ni njia ya kumkomboa mwanadamu. Kwa wewe ambao unadhani kwamba Mungu ni mmoja, unajidanganya. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini Mungu wao ni mmoja kwa sababu wanazozijua, lakini sisi tunaamini Mungu si mmoja, kuna miungu mingi. Kama unasema Mungu ni mmoja, lazima muamini Yesu Kristo ni Mungu. Na kama umwamini Yesu Kristo ni Mungu, wewe una Mungu wako na sisi tuna Mungu wetu. Kwa hatuwezi kusema tuna Mungu mmoja. Okay, wale wanaosema kwamba Yesu ni nabii, kwamba Yesu ni nabii Isa. Isa katika Qur'ani, Isa alizaliwa chini ya mtende. Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe. Huwezi niambia Isa alizaliwa chini ya mtende na Yesu alizaliwa kwenye hori ni mtu mmoja. Isa ni mwingine na Yesu ni mwingine. Kwa hiyo Mungu si mmoja. Kwa wale wanaomwabudu Allah Mungu wao, huyo ni wa kwao. Sisi tunamwabudu Mungu wetu ni Yesu Kristo. Alijifunua kuanzia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo mpaka akaja kwa kujifunua kupitia Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo ni Mungu aliyevaa mwili akaja kwetu, tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee wa Mungu aliyejawa rehema na kweli. Biblia inasema kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akashuka kwetu ili aweze kutusaidia. Na Biblia inasema baada ya kufanya vile, Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa kile jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya dunia, na kila ulimi lazima ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo alivua akatusaidia, akavaa, akarudi kuwa alipokuwa. Huo ndio tunasema ni upendo wa Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kuupenda ulimwengu ndo akamtoa mwana wake wa pekee. Yesu ni Mungu. Tutaendelea kujifunza ili uweze kuelewa Yesu ni Mungu. Mungu akubariki. Karibu kwenye kipindi kinachokuja.